Rais William Ruto anatarajiwa kukutana na mwenyeji wake Paul Kagame katika jiji kuu la Kigali, Rwanda leo baada ya maadhimisho ya miaka 29 tangu mauaji ya halaiki mwaka 1994. Leila Mohamed yuko Kigali na anaungana nasi moja kwa moja kutupa mukhtasari wa kinachotarajiwa kule Rwanda. Leila?
Naam, hujambo Fred, tunakujia kutoka hapa mji wa milima 1000, yani kwa lugha ya Kimombo a land of a thousand hills, ni Kigali, Rwanda, ambapo tunazuru wiki hii, ambapo inatarajiwa kuwa maadhimisho ya 29 ya janga lililotokea miaka ya hapo 94, ambapo wengi walifariki katika taifa hili, na ni jambo ambalo wengi wanatazamia kwa kina. Lakini kabla ya hapo, Rais wa Kenya William Ruto anatarajiwa kuwasili hapa Kigali na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Paul Kagame wa hapa Rwanda. Wawili hao waketi chini wazungumzie masuala ya kidiplomasia, wazungumzie vile vile masuala ya kibiashara na vile vile swala la usalama katika eneo hili ama ukanda wa Afrika Mashariki na ujio wa vikosi vya Sudan Kusini ambavyo ni vya mwisho kuingia katika mashariki mwa DRC. Mambo haya yote yanatazamiwa kujadiliwa kwa kina katika kikao cha wanahabari ambacho kitaandaliwa mwendo wa saa 9 hivi saa za Afrika ya Kati, ambapo itakuwa ni alasiri saa 10 kamili maeneo au majira ya Afrika ya Mashariki.
Leila, kabla hujaondoka, mbali na maadhimisho ya mauaji ya kimbare, sharti pawe na mashauriano ya Kenya na Rwanda kuhusu ushirikiano wa kibiashara.
Rais wa Kenya anatarajiwa kuwa na ujumbe wake wa mawaziri. Hapo jana tuliweza kutangamana na waziri wa elimu kutoka Kenya ambaye ni Daktari Ezekiel Machogu. Hiyo ni ishara kwamba swala la elimu kati ya mataifa haya mawili itakuwa ni jambo ambalo litazungumziwa, na vile vile haitokosa kwamba kutakuwa na waziri wa masuala ya kigeni, vile vile kutakuwa na waziri ambaye anashughulika na masuala ya kibiashara ambaye pia anatarajiwa kuwa katika ujumbe huo. Na vile vile kabla ya kukutana na mwenyeji wake, Rais Ruto anatarajiwa kukutana na wafanyabiashara na watu kutoka Kenya ambao wanafanya kazi hapa Rwanda, kikao ambacho kinatarajiwa kufanyika mchana wa leo kabla ya yeye kukutana na mwenyeji wake Fred.
Leila, nikuulize swala moja la mwisho. Nikidhani marais William Ruto na mwenyeji wake Paul Kagame watagusia masuala mengine ya kikanda, hususan swala la kutafuta amani ya Afrika Mashariki pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikizingatiwa kuwa Kenya inahusika moja kwa moja kupitia wanajeshi wake na kadhalika Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Fred, kuna mengi zaidi ya kukuletea kutoka hapa Kigali, vile vile matukio ambayo tutaweza kukuletea moja kwa moja, hutokosa kuyapata kutoka hapa Kigali, Rwanda. Tukutane baadaye katika taarifa za saa 1 usiku na vile vile saa 3 ni kupakulie kwa kina yaliyojiri kutoka hapa Kigali, Rwanda.